Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiwa tunaendelea na daura hii ya lugha al-arabia katika level yake ya pili, tukiwa kwenye somo la al-QIRA-A WAL KITAABA. Tunaendelea na kitabu hichi Ta'limu al-Qira'ati wal Kitabati lilkibar, mafunzo ya kusoma kwa au kufundisha kusoma na kuandika kwa wakubwa, wale ambao kwamba ni wakubwa kiumri. Almarhalatu thania, sehemu ya pili ya kitabu hichi au daura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu as-sadis, ad-darsu as-sadis. Leo ni darsa au ni somo la sita. Hamzatul qat'i wa hamzatul wasli. Hamzatul qat'i wa hamzatul wasli. Katika somo hili tutasoma aina mbili za hamza. Katika kusoma kuna aina mbili za hamza ambazo kwamba ziko na hukumu tofauti katika matamshi na katika maandishi. Tutaona tofauti ya hizi mbili katika maandishi na katika usomaji, sawa zikiwa mwanzo wa maneno au zikiwa katikati ya maneno. Tayib. Hamzatul wasli ni gani kwanza? Tuzitambue kwanza hizi mbili, alafu tuangalie katika mifano. Hamzatul wasli ni hamza, yani alwasli maana ya kuunganisha, yani maana yake asema, yani ni ile inayopatikana katikati ya maneno. Maana ya kuunganisha ni kuwa kabla ya kuitamka ile hamza, nyuma ulikuwa tayari una mazungumzo unaendelea, kisha likaingia neno ambalo kwamba limeanza na hamza aina hini inayoitwa hamzatu alwasli, na kuwa tutaona pia uhakika wake, au inaweza kuwa mwanzo pia, lakini uhakika wake tutauona ni gani, kwa nini imeitwa hamzatu alwasli na inatumika kwa kazi gani. Asema tuqra'u 'inda al-ibtida'i, tuqra'u 'inda al-ibtida'i, unapoanza maneno ikawa neno lile limeanza na hamza aina hini, inasomwa, inasikika katika kuisoma, unaisikia umeisoma hamza. Taib. Wa tuhmalu 'inda al-wasli, na inapokuwa hamza ile imepatikana katikati ya mazungumzo, taib, inapotea katika kuisoma, inaachwa, haisomwi. Wa tuktabu alifan biduni hamza. Katika maandishi inaandikwa vipi hamzatul wasli? Inaandikwa kama alif bila ya kuwekwa hamza juu yake. Sisi tunajua hamza inavyoandikwa ni kama hii hapa iliyoko juu, baina juu ya alif, hii ni hamza. Lakini hamzatul wasli haiandikwi hivi, inaandikwa alif peke yake kama hivi, alif bas, bila ya kuwekwa hamza juu wala chini yake. Ukiona imeandikwa hivi, jua hiyo ni hamzatul wasli. Katika maandishi inastahili kuandikwa hivi. Na katika matamshi, katika usomaji, inapokuwa mwanzo wa neno utaisoma kama hamza, lakini unapokuwa katikati ya mazungumzo inapotea, haisomwi. Hiyo ndio hamzatu alwasli. Kwa nini inatumika? Unapoisoma utafahamu matumizi yake, kwa sababu katika usomaji tunaisikia ikitamkwa mwanzo wa maneno, lakini katikati ya maneno haisikiki, kwa sababu inahitajika mwanzo wa neno hamza aina hini, katikati ya maneno haihitajiki. Vipi? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu, principle ya lugha ya Kiarabu, hawaanzi na herufi yenye sukun. Hawaanzi na herufi yenye sukun, yenye sakna. Na lao litapatikana neno herufi yake ya kwanza iko na sakna, basi itatumika hamza hini ili tupate kuisoma ile neno tulisome, tulianze bila ya sukun. Ndio inatumika hamza aina hini kama mtakavyoona katika mifano. Naam. Kwa hivyo hayo ndio kuhusu hamza hini. Matumizi yake ni tunapohitajia kuanzia neno ambalo kwamba limeanza na sukun, basi tunaiweka hamzatul wasli ili tupate kukimbia kuanza neno kwa hamza. Hiyo ndio kazi yake. Na inasomwa wakati gani, inaachiliwa na kutosomwa wakati gani? Inapokuwa mwanzo wa neno inasomwa, kwa sababu hapo ndipo inahitajika. Taib.
Na katikati ya neno haisomi kwa sababu hatuna haja nayo, sababu tayari neno lile halianziwi, kuna maneno mengine yametangulia nyuma. Tayib, inaandikwa vipi? Inaandikwa kama alif bila ya kuwekwa hamza juu wala chini. Tayib, hamzatul qat'i sasa ni gani? Hamzatul qat'i anasema tuqra'u wa tuktabu fil halatayn, katika hali zote mbili inasomwa na inaandikwa, sawa ikiwa mwanzo wa maneno au katikati ya maneno, inasomwa na inaandikwa. Tayib, inaandikwa vipi? Tuktabu fawqa al-alifi, inaandikwa juu ya alif. Idha kanat maftuhatan, ikiwa hamza ile ina fatha basi itaandikwa juu ya alif. Au madhmumatan, au inapokuwa iko na dhamma. Kwenye hali mbili, inapokuwa na dhamma au na fatha inawekwa juu ya alif, inaandikwa juu ya alif. Na katika hali ya pili ni kuwa inapokuwa na kasra, hapa haijaandikwa, lakini inapokuwa na kasra inawekwa chini ya alif. Sawa, kwa sababu ni alif, ima ni juu ama ni chini, ndio sehemu, hakuna ubavuni kuwekwa. Kwa hivyo ashatuelezea hali za kuwekwa hamza juu ya alif ni inapokuwa na fatha au na dhamma. Kwa hivyo automatic tunafahamu kuwa inapokuwa na kasra hamza itawekwa chini ya alif, kwa sababu inapokuwa na kasra haiwekwi juu ya alif. So itawekwa wapi? Itawekwa chini ya alif. Kama hapa unaona hii ni hamza ina kasra, imewekwa wapi? Imewekwa chini ya alif. Na hapa ilipokuwa na fatha imewekwa juu ya nini? Imewekwa juu ya alif. Naam, na inapokuwa na dhamma pia hali ni hiyo hiyo, inawekwa juu ya alif. Tayib, kwa hivyo hiyo ndio hamzatul qat'i. Na tofauti inayopatikana baina ya hamzatul wasli na hamzatul qat'i, tunaona kwanza katika usomaji. Hamzatul qat'i inasomwa ikiwa mwanzo wa neno, na inapokuwa katikati ya maneno haisomi. Mwanzo wa maneno inasomwa, yani linapoanziwa neno lile lenye hamzatul wasli katika mazungumzo, basi itasikika ikisomwa hamzatul wasli, na inapokuwa katikati ya maneno inapotea. Kinyume na hamzatul qat'i inasomwa katika hali zote, inapokuwa mwanzo, inapokuwa katikati. Tofauti ya pili ni katika maandishi. Hamzatul wasli inaandikwa kama alif bila ya kuwekwa hamza juu wala chini, lakini hamzatul qat'i inaandikwa juu, inaandikwa kama hamza ikiwa juu ya alif inapokuwa iko na dhamma au fatha, na inaandikwa ikiwa chini ya alif inapokuwa na kasra. Kwa hivyo ina tofauti katika maandishi na tofauti katika usomaji. Vile vile tofauti ya tatu ni kuwa hamzatul wasli si baadhi ya neno lile, si sehemu ya lile neno iliyowekwa. Kama tulivyoona ilitumika tu, ilihitajika wakati wa kunini kuweza kusoma neno linaloanza na sukun, kukimbia kuanza na sukun katika usomaji, kwa sababu lugha ya Kiarabu haianziwi na sukun. Kwa hivyo imeombwa, imeazimishwa, si sehemu ya neno lile kimsingi. Lakini hamzatul qat'i ni baadhi ya lile neno, kwa sababu ukiitoa neno halikamiliki wala halisomeki. Kinyume na hamzatul wasli, si sehemu ya neno bali imeongezwa kwa malengo na mahitaji fulani. Hizo ndo tofauti tatu baina ya hamzatul wasli na hamzatul qat'i katika usomaji, katika uandishi, na asili ya hamza ile kwenye hamzatul wasli imeazimishwa, si asili ya kilima. Hamzatul qat'i ni asili ya kilima, yani ni baadhi ya herufi ya kilima kile. Naam. Tayib. Sasa tuangalie katika mifano. Hii mifano mnavyotakiwa ni mimi nikisoma na wewe usome nyuma yangu vile vile kama nilivyosoma. Fanya mazoezi, yani ukiplay, una stop, unasoma, unasikiliza wewe unavyosoma namna hiyo. Tayib, mpaka uweze kuisoma vizuri. Na mimi nitasoma kila jumla mara tatu tatu. Kwanza utaona hii jedwali kuna sehemu mbili hapa mwanzo. Kwenye column ya kwanza unaona row ni mbili. Ya kwanza ni hamzatul qat'i na ya pili ni hamzatul wasli. Alafu column ya pili na ya tatu row ya kila hamza imegawanyika tatu tatu. Yani mifano mitatu katika kila hamza. Hamzatul qat'i na mifano mitatu, hamzatul wasli na mifano mitatu. Alafu utapata hii mifano ni column mbili mifano. Column ya kwanza ni inapokuwa mwanzo wa maneno, utaona hamza iko mwanzo wa maneno. Taib. Na column ya pili inapokuwa katikati ya maneno. Lakini pia katika hii alwasli unapata mara nyingine inapatikana mwanzo na katikati, kwa sababu zipo nyingi nikaweka mifano hiyo ili ifahamike kwa mifano michache. Naam. Taib. Hamzatul qat'i nimeiweka rangi ya kijani. Hamzatul wasli nimeiweka rangi ya nyekundu. Taib. Sasa tuanze mifano ya hamzatul qat'i inapokuwa mwanzo wa maneno na inapokuwa katikati wa maneno. Mfano wa kwanza, Ahmadu hafidha alqur'ana, Ahmadu hafidha alqur'ana, Ahmadu hafidha alqur'ana. Tayib, lao tutatendea kazi darsa iliyotangulia na kusema kuwa kukoma katika lugha ya Kiarabu tunakoma na sukun katika somo la ta'bir darsa ya 5, tutasema Ahmadu hafidha alquran, Ahmadu hafidha alquran. Tayib, maana yake Ahmad amehifadhi Qur'ani. Unaona hapa hamzatul qat'i iko mwanzo maneno na imesikika katika matamshi Ahmadu, a tunaisikia hamza iko na fatha. Tayib, alafu vile vile imeandikwa hamza ikiwa juu ya alif. Naam, tuiangalie ikiwa katikati ya maneno. Hafidha Ahmadu alqur'ana, sentence ni ile lakini tumeigeuza muundo wake. Hafidha Ahmadu alqur'ana, amehifadhi Ahmad Qur'ani. Hafidha Ahmadu alqur'ana, hafidha Ahmadu alqur'ana. Lao tutakomea na sukun hapa kama principle ya Kiarabu inavyosema, tutasema hafidha Ahmadu alquran. Tayib, tunasikia hapa Ahmadu imesikika hamza ikiwa na fatha. Hafidha Ahmadu imesikika katika matamshi na katika maandishi vile vile imeandikwa. Na tukasema kule hamzatul qat'i inaandikwa na inasomwa katika hali zote mbili. Vile vile mfano wa pili, Islamu Zaidin hasanun, Islamu Zaidin hasanun, Islamu Zaidin hasanun. Tukikomea na tanwin, lakini tukikomea na sukun kama principle inavyosema, tutasema Islamu Zaidin hasan, Islamu Zaidin hasan. Tayib, Uislamu wa Zaid ni mzuri. Sasa tuiangalie hamza hapa, tumeona iko mwanzo na imesikika na imeandikwa Islamu na imeandikwa chini ya nini? Ya alif, ilipokuwa hamza ina kasra. Tuangalie sasa inapokuwa katikati. Hasuna Islamu Zaid, tukikomea na sukun kama principle inavyosema, hasuna Islamu Zaid, umekuwa mzuri Uislamu wa Zaid. Hasuna Islamu Zaid. Kwa hivyo i imesikika hamza ikiwa na kasra na imeandikwa ikiwa chini. Kwa hivyo imesomwa na imeandikwa katika hali zote mbili. Naam, mfano wa tatu, aslim ya aqila. Tukikomea kama principle tunavyosema, tunakomea na sukun, na madamu herufi ya mwisho ni alif fini ambayo kwamba iko na sakna, na iona hii alif na kabla yake ni fatha, kwa hivyo itafanya kazi ya kuvuta katika hurufu almaddi alif ya sukun iliyokuja kabla yake fatha. Kwa hivyo tutasema aqila, lamu itavutwa lao tutakomea ki principle. Lakini lao tutaka kuidhihirisha tanwin tutasema aqilan, lakini tutatumia principle. Tuendelee tukomee kama vile principle ya Kiarabu inavyosema, katika kukoma lazima ukome na sukun. Aslim ya aqila, aslim ya aqila, silimu ewe mwenye akili. Yani unazungumza na mtu mwenye akili, kwa kuwa madamu umshaona hoja za Uislamu na haki ya dini ya Uislamu na kuwa ni haki, na kuwa nyinginezo si haki kulingana na hoja za kiakili na za kilimwengu. Tayeb, sasa unamwambia aslim ya aqila, silimu ewe mwenye akili, kisha ukamuita na kumnasibisha na akili, yani tumia akili yako, ni kama unamwashiria tumia akili yako na usilimu upate yani kuokoka na kusalimika. Tayeb, aslim ya aqila. Nasikia a imesikika katika matamshi na imeandikwa vile vile na imewekwa juu ya alif kwa sababu ina fatha. Kwa hivyo hamzatul qat'i tumeiona katika mwanzo. Tayeb, mwisho ya aqilan, ya aqilan aslim, ya aqilan aslim. Kwa hivyo unapata hapa aslim, a imesikika na imeandikwa vile vile, ya aqilan aslim. Kwa hivyo unaona hapa aqilan tumetoa tanwini kwa sababu ni katikati, hatujakomea hapa, kinyume na hapa tulipokoma tukasema aqila. Tayib, tumesikia hamzatul qat'i mwanzo na katikati, na kuwa kwenye hali zote mbili imeandikwa na hali zote mbili imesomwa. Tayib, na kuandikwa kwake ikiwa na fatha imewekwa juu na ikiwa na kasra imewekwa chini ya alif. Tayib, na vile vile ingawa hatujaleta mfano wa kuwa na dhamma, lakini ikiwa na dhamma pia inawekwa juu ya alif. Tayib, twende kwenye hamzatul wasli. Intalaqa alfarasu musri'a, intalaqa alfarasu musri'a, Intalaqa alfarasu musri'a, amechomoka farasi mbio, ikiwaenda mbio, yakienda yani kwa kasi. Tayib, intalaqa, unasikia hapa mwanzo kuna nini? Kuna hamza, lakini hii ni hamzatul wasli. Tumejuaje ni wasli? Haijawekwa hamza juu wala chini, lakini katika matamshi tumeisikia intalaqa, tumeisikia ikiwa imewekwa kasra i, intalaqa, kwa sababu hatuwezi anza kusoma na nuni yenye sakna ntalaqa, hatusemi hivyo kwenye lugha ya Kiarabu, tukahitajia hamzatul wasli na ikawekwa kasra. Tayeb, na hiyo mtakuja kuona mbeleni wakati gani hamzatul wasli inawekwa kasra, wakati gani inawekwa fatha. Tayeb, kuna principle zake, si sahihi wakati wake. Kwa sahihi cha msingi tumejua hii ni hamzatul wasli kwa sababu haijawekwa hamza juu wala chini, na hapa ni mwanzo wa maneno ikatamkwa ikasikika katika matamshi intalaqa, ingawa katika maandishi haiandikwi hamza, inawekwa alif badala yake isiyokuwa na hamza juu wala chini. Naam, intalaqa alfarasu musri'a, amechomoka farasi kwa kasi. Tayib, alfarasu vile vile kuna hamzatul wasli hapa, naiona hii ni haijaandikwa hamza juu wala chini, na kawaida alif yenye kwenye al, hii ni al inayokuja mwanzo katika majina inaingia al, tumesoma katika level 1, al inaingia katika majina, alif yake al zote ni hamzatul wasli, ndio maana utaona haiandiki hamza juu wala chini. Tayib, kwa hivyo hii ni hamzatul wasli, iko katikati ya maneno, ilipotea. Intalaqal, intalaqa, alafu lam yasakna kabisa, intalaqal, haijasomwa hamzatul wasli ilipokuwa katikati. Sasa tuangalie kwenye intalaqa inapokuwa katikati katika neno hili na kwenye alfaras inapokuwa mwanzo. Tugeuze hii sentensi. Alfarasu ntalaqa musri'a, alfarasu ntalaqa musri'a, alfarasu ntalaqa musri'a, farasi amechomoka kwa kasi. Alfarasu, tunisikia hapa hamza imesikika katika matamshi alfarasu. Kwa nini? Na ni hamzatul wasli kwa sababu ipo mwanzo wa maneno, kwa sababu lam inayofuatia ina sukun, hatuwezi anza na lam yenye sukun tukatumia hamzatul wasl alfarasu. Tayib, kwa hivyo imesikika ilipokuwa mwanzo imesikika, lakini hapa ilipokuwa katikati ilipotea. Vile vile intalaqa, huku ilipokuwa mwanzo ilisikika, lakini hapa ilipokuwa katikati tusikilize itakavyokuwa. Intalaqa alfarasu, alfarasu ntalaqa, alfarasu su, moja kwa moja nuni ya sakna, hamza imepotea katika kusoma. Alfarasu ntalaqa musri'a, farasi amechomoka kwa kasi. Kwa hivyo tumeona hapa katika mfano mmoja kuna hamzatul wasli mbili. Kwenye intalaqa iko hamzatul wasli, nayo ni kitendo, afwan, na kwenye alfarasu kuna hamzatul wasli na alfaras ni jina. Kwa hivyo hamzatul wasli inaingia kwenye majina na vitendo, kama vile hamzatul qat'i inaingia katika majina na vitendo. Tayib, na ilipokuwa mwanzo ilisikika katika intalaqa, na huku intalaqa hamza yake ilipokuwa katikati ilipotea katika mazungumzo, lakini katika maandishi haiandikwi kwenye hali zote mbili, bali badala yake inaandikwa alif isiyokuwa na hamza juu wala chini. Vile vile faras, alfarasu ina hamzatul wasli mwanzo, ilipokuwa katikati ilipotea intalaqal, hatukusema intalaqa alfarasu, hatukuisoma, tumeipoteza intalaqal, lakini alfaras ilipokuwa mwanzo ilisikika alfarasu intalaqa. Tayib, naam, tuende kwenye mfano wa pili. Istaghfir rabbaka ya ibna adam, istaghfir rabbaka ya ibna adam, istaghfir rabbaka ya ibna adam, muombe msamaha Mola wako ewe mwanadamu. Kwa hivyo kuna istaghfir, kuna hii ni hamzatul wasli, haina hamza juu wala chini, imeandikwa kama alif. Niko mwanzo hapa tumesikia imetamkwa istaghfir, i imetamkwa ikiwa na kasra. Ibna adam, lau tutaisema ikiwa mwanzo maneno tutasema ibna adam, lakini hapa ipo katikati, yabna, yabna, yab, iko wapi alif? Hatujasema ya ibna adam, la, tumesema yabna adam, imepotea. Kwa hivyo hamzatul wasl ilipokuwa mwanzo ilisikika na ilipokuwa katikati ilipotea. Na hivyo hivyo hini hamzatul wasl iko kwenye istaghfir, ikiwa katikati itapotea. Jumla kwa hapa ilipokuwa mwanzo imesikika istaghfir, hapa itapotea neno lile lile. Kwa nini hapa isikike hapa ipotee? Tusikilize hapa, ibna adam astaghfir rabbaka, ibna adam astaghfir rabbaka. Tayib, hapa istaghfir imesikika hamza, lakini hapa imepotea ibna adam astaghfir. Kwa nini? Kwa Sababu hapa ipo mwanzo maneno na hapa ipo katikati ya maneno. Vile vile Ibn Adam hapa imesikika, lakini huku ya ibn Adam imepotea hamza. Kwa nini? Kwa sababu hapa ipo katikati inapotea na hapa ipo mwanzo inasikika. Tayib, tumalize. Ithna ashara rajulan qadimuna, ithna ashara rajulan qadimuna, ithna ashara rajulan qadimuna, watu 12 wanakuja. Ithna i hamzatul wasli ipo mwanzo imesikika i ikiwa na kasra, lakini hapa hapa hii ni neno lile lile madamu lipo katikati, tunasema humu ithna ashara rajula, humu ithna ashara rajula. Unasikia humuth, humuth, ha? Moja kwa moja kwenye tha. Naam, kwa hivyo imepotea alif, imepotea alif. Tayib, naam, maadhira. Tayib, kwa hivyo hivyo ndivyo tunaona hali katika hali zote mbili, hamzatu alwasl inapokuwa mwanzo na hamzatu alwasl inapokuwa mwisho au katikati ya maneno. Na tumetangulia kuona hamzatu alqat'i ikiwa mwanzo hapa na ikiwa mwisho. Kwa hivyo tuna conclude, tunasema hamzatul qat'i inatamkwa katika hali zote mbili, inapokuwa mwanzo wa maneno, inapokuwa mwisho wa maneno. Lakini hamzatul wasli inapokuwa mwanzo inatamkwa na inapokuwa katikati ya maneno inapotea katika matamshi. Na vile vile hamzatul qat'i katika maandishi inaandikwa ikiwa hamza ima juu au chini ya alif, kwa mujibu wa haraka ya alif. Ikiwa haraka ya hamza, mujibu wa haraka ya hamza, ikiwa haraka ya hamza ni fatha ama dhamma, hamza itawekwa juu ya alif katika hamzatul qat'i, na ikiwa haraka yake ni kasra itawekwa chini ya alif katika hamzatul qat'i. Vile vile hamzatul wasli katika maandishi haiwekwi juu wala chini ya alif, bali inabakia kama alif isiyokuwa na hamza juu wala chini. Naam, na hivyo ndivyo inavyosomwa kwa mujibu wa mifano tuliyoyaona hapa. Kuna hizi tadribat, ni kama kawaida unasoma darsa yote kama nilivyoisoma mara moja peke yake, baada ushajifanyia mazoezi mwenyewe kivyako mara nyingi, ukiwa tayari unajirekodi mara moja ukisoma darsa mwanzo hadi mwisho, unatuma audio kwa mwenye kusahihisha, na pia unaiandika kwa mkono wako na unatuma kwa mwenye kusahihisha picha yake ya hiyo karatasi uliyoandika hiyo darsa. Naam. Tamma ad-darsu as-sadis bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna wa sallallahu.